Bonyeza batani nyekundu imeandikwa subscribe chini ya video hii.
Amini pesa ambayo imeandikwa ile pale, kwa sababu unasema kwamba ile pesa sio kweli na ile gari ni ya kizamani.
Hamjaninukuu vizuri, naomba nirudie kusema. Cadillac ni gari nzuri sana, lakini kumbuka yeye walioonyesha picha sio Cadillac aliyosema yeye. Sababu tunaonyesha picha za ndani, kwa nini usituonyeshe nje? Tuonyeshe na mwaka wa gari basi, tu Google sasa hivi tuingie. Vitu siku hizi ni vyepesi, pale kwenye city kwa chini kuna sehemu tunaangalia mwaka. Tunahangaika nini? Gari ni mwaka mzee, yaani kuambia gari ni mwaka ndio na bei inafuata. Sasa kama umekuwa na uwezo wa kununua gari ya milioni 740 na kati Davido kanunua gari ya 2021, sawa, bilioni 1.1, ulikuwa wapi tu kununua Rolls Royce gari ya ndoto yako wewe ya hata ya mwaka 2015 2014? Sababu ndio gari ya ndoto yako uliiweka mpaka kwenye peji yako ya Insta, imekaa zaidi ya miaka 5. Ndoto yangu mimi ni Rolls Royce. Tuletee Rolls Royce ndugu. Ulisema ipo majini inakuja. Meli imezama. Si hata Cadillac. Cadillac zipo tu nyingi. Ndugu niliyokuwa namsema mimi anaitwa Lugumi. The big boss Lugumi. Ana hiyo Cadillac kali ya mwaka wa juu. Iko Mwanza, iko Magu. Sasa mzee, wewe ni msanii mkubwa. Gari ya ndoto yako wewe ushatuambia ni Cadillac, ni nani? Ni Rolls Royce, na umeweka kwenye peji muda mrefu sana, zaidi ya miaka 6 au 7. Juzi ndo kafuta. Nunua tu ndugu yangu, mimi napenda maendeleo yako. Mimi napenda maendeleo yake, napenda. Lakini asimamie kwenye ndoto yake. Ile ndo ndoto yake, Rolls Royce ndo ndoto yake. Kuna nini kingine ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nakosea wapi?
Sawa, H Baba, H Baba mara nyingi tukimwona.
Hiyo ni ndoto yake jamani. Shusha Rolls Royce, ulituambia ipo kwenye maji, meli imezama. Sio Cadillac ndio ipo kwenye maji. Rolls Royce ipo kwenye maji. Je, imezama Rolls Royce ndio tunaitaka. Cadillac hatuna nao shida. Hatuitaki.
Lakini Mwijaku anasema kwamba ile bana ni gari ya mtoto wa Bakhresa na imenunuliwa kwa dola 50. Pengine lina kweli hili?
Inaweza kuwa ukweli. Kwa sababu gani unajua? Huwezi kuagiza gari ndani ya siku mbili kama imefika. Turudie tena, huwezi kuagiza gari ndani ya siku mbili tu kama imefika. Tunajua taratibu za kuagiza gari zilivyo. Kila mtu anajua principles zake, mambo yote tunajua. Kwa hiyo kama Mwijaku kasema, labda na yeye ana ukweli wake kuhusu hilo gari. Ila mimi da sikuwepo. Mimi nimekuwa mgeni sasa hivi. Mimi naishi Mwanza, nafanya shughuli za kulima kule na biashara zangu zingine nafanya. Mimi ni mlimaji na shughuli zangu zingine nafanya na nafanya biashara mpaka za samaki. Kwa hiyo mtu usiulize H Baba alikuwa wapi. Ndio maana shavu langu naona liko pale pale. Mimi sivuti bangi. Kwanza muwe mnauliza wasanii, mjifunze hiki kitu. Kuna watu wanapenda sana kuongelea wasanii bila kujua. Mimi ndio msanii pekee au baadhi ya wasanii ambao tupo kwenye asilimia 97. Mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Najiheshimu. Sasa hao wasanii wenu baadhi wengine ambao mnajifanya eti sijui na nidhamu kubwa, sijui heshima kubwa, sijui nini. Kuna watu kiasi kunasikia wanamsingizia Harmonize. Harmonize anavuta sana bangi. Harmonize anavuta sana. Jamani, mimi niwaambie tu ukweli. Hao wanaomsema wanataka kumchafua, wao ndio wavutaji na wao ndio walevi. Sasa kelele zinatoka wapi? Usimsonte mwenyewe mwenzio kidole na kati wewe mwenyewe tu unatumia hivyo vitu. Vya nini sasa? Yule hatumii, wewe unalazimisha anatumia. Akiwa na shoot video anatengeneza image yake ya kuonyesha anachokifanya. Sasa unaumia nini? Mimi ndio nimekwambia mimi sivuti kitu chochote wala situmii kitu cha aina yote. Na Harmonize hatumii hivyo vitu. Sasa kwa nini mnataka kumchafua mtu? Mara macha wake wanasema sijui Harmonize hana hela. Sawa, mimi natamka leo Harmonize hana hela. Kawalipaje milioni 600? Mtu anayelipa milioni 600 hana hela. Mtu anayelipa milioni 600 hana hela. Msanii gani aishaye kulipa deni? Kwanza tuulizane. Msanii gani aishaye kulipa deni? Alafu alipe milioni 600. Kuna msanii mkubwa sana hapa, anaheshimika sana Bongo. Alikuwa anadaiwa milioni 20 baada ya kuvunja mkataba. Alilipa milioni 8, anadaiwa mpaka sasa hivi zingine. Jina tunamhifadhi na ni mkubwa na anaheshimika. Kesi ya mahakamani alilipa hela nusu. Mbona tumekaa kimya? Big up kwa Harmonize kulipa milioni 600 sio mchezo. Ni jambo hata nyinyi mnatakiwa kumsifu Harmonize. Kawa msanii wa kwanza ameweka rekodi ambayo haijawahi kutokea, milioni 600. Wewe 600 mchezo. Kwa hiyo unapomsaidia mtu usimwombe pesa. Unapomsaidia mtu usitafute matatizo na huyo mtu. Hapana, kusaidia ni kusaidia. Si mbona tumesaidia watu wengi. Kwanza mimi nikizungumza leo sasa natamka, mimi ndio msanii namba 1 naongoza niliyosaidia wasanii wengi.
Nani umemsaidia?
Wasanii wengi sana, mimi ndio msanii wa kwanza.
Ndio namba moja, wengine wanafiki tu. Mimi naongea kutoka moyoni, mimi ndio namba moja. Na hata hao wanaonipinga wamepita kwenye mikono yangu mimi, baadhi ya wengine nishawasaidia mimi. Leo wanamuona H Baba mjinga, H Baba hana akili. Mimi na roho ya Kisukuma bana, mimi na roho ya kusaidia. Ukinichukia haina shida, lakini unemshangilia wewe, mimi nishawahi kumsaidia. Kwa wewe mchukie yeye afu nichukie na mimi kwanza, sababu wakati anapata shida mkuwepo, walikuwepo. Mtu akiwa anahangaika wao wanakuwepo. Kuna watu wanaambia H Baba sasa hivi ameona Harmonize kawa juu, sasa ndo kamfuata. Mimi na Harmonize namjua mwanzo, hata ajaenda kuperform show ya Mbagala, anaenda kukutana na WCB, mimi nishakutana na Harmonize. Ni kijana mwenye heshima na niheshimu, tunaheshimiana. Ananipigia simu tunaongea fresh. Bana bro, mimi naenda hivi, nimepata nafasi, nenda mdogo wangu, ndio maisha. Kama ningekuwa simpendi au wale wengine siwapendi, singeambia njoo huku. Tusitengeneze chuki pasipokuwa na chuki, tusitengeneze ubaya bila kuwa na ubaya. Usimchukie mtu pasipo kumjua. Wewe umjue H Baba, unakurupuka. Watu wanataka maisha yetu yote sasa tuyaanike hapa. Ya nini? Tunaanika nini sasa? Kwa hiyo mimi leo nashukuru nimepata milioni 100 hii, najua pakuwa, yani taanzia wapi. Sina sifa na mtanikuta kwenye bodaboda. Porsche Cayenne hii ya watu. Sio yangu. Msiye mkanikaba, ya watu. Lakini hii Porsche Cayenne leo inaonekana ni mara ya pili. Kwa akili kumkichwa, ukizubaa umeachwa feri.
Lakini H Baba, nyinyi ma legend bana, mmeonekana mnakuwa mnachukia sana maendeleo ya Diamond Platnumz. Yaani hamtaki kuona anafanikiwa.
Anatengeneza chuki za kuonekana ma legend wanamchukia yeye. Ni kosa kwanza, hawataki lazima legend kwanza. Kwanza mkamwambie na leo hii salamu imfikie, hawataki lazima legend. Hakuna legend yote anayemchukia Diamond. Hata mmoja. Na kwanza mimi sio legend kwanza. Mimi sio legend. Mimi natoa Mpenzi Bubu, Diamond yupo, katoa wimbo wake yeye na Romy Jons ana rap. Asinifanye mimi kuonekana mkubwa eti ndio mtoto eti anaonewa. Mimi natoa Mpenzi Bubu, yeye yupo na ameshaimba wimbo. Anasingizia nini? Mimi naanza na Mpenzi Bubu 2005, yeye anafanya mziki. Kaja kutoboa 2009. Unasemaje wasanii wa zamani wao wanakuonea wivu wapi? Na kati wewe mwenyewe ni msanii wa zamani. Alafu hakuna legend, H Baba sio legend. Ma legend ni wakina Professor J, wakina Mr. Two Sugu, wakina Q Chief, wakina Dully Sykes ndo ma legend. Yaani watu ambao wamepambana hili game, wakina TID. Sio H Baba. Mimi msanii wa juzi tu. Kwa nataka nimwambie wasanii wa zamani wote wanampenda sana na wanamkubali sana na wanapenda harakati zake, ila anatakiwa kuwaheshimu pia. Usiwadharau wasanii waliokutangulia kwa sababu heshima ndio kitu kikubwa. Nani anamchukia sasa? Hem, tuanzie hapo. Nani anayemchukia yeye? Amtaje basi kwa jina. Anayemchukia yeye ni nani? Kwa sababu mimi sio legend. Mimi nimeanza naye muziki yeye. Afu mimi loja watu wajoga mimi mkubwa sana. Mimi naangaliaga watu wajifana, mimi nimebahatika kutoka nikiwa mdogo. Na mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo, sijaanza juzi. Ustaa nimeupata nikiwa mdogo, sio juzi. Kwa hiyo mimi sio limbukeni wa ustaa. Mimi na miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 natangaza ni balozi wa bidhaa nyingi. Mimi ndio msanii wa kwanza mdogo nikiwa na ubalozi. Sasa nani aje akuchukie wewe? Akuchukie nani? Mziki umefanya, tumekupokea wenyewe, tumekuruhusu uende, umeenda. Bosi Ruge kakuchukua, kazuia watu wote, kamleta Davido hapa. Kakuruhusu wewe ndio ufanye wimbo na Davido. Wewe ndio ulimleta Davido? Yeye ndiye alimleta Davido hapa. Akisema ikapandisha muziki, yeye ndiye alimleta Davido hapa. Alimleta Davido yeye. Davido kaja Fiesta. Bosi Ruge ndo kamuomba, bana naomba uimbe na huyu kijana wangu. Leo unataka kumdharau Bosi Ruge kwa kuwa hayupo? Tuheshimu, tuweke heshima kwa mtu aliyekusaidia. Neno asante linatosha sana. Akisema asante Ruge atabarikiwa maisha yake yote. Asiseme malegend wanamchukia, malegend wote wanampenda. Ila awe na heshima kwa kila msanii, awe mdogo awe mkubwa, asibague watu. Kwani nikwambie kitu? Kwa nini yeye asupport wengine? Anataka mpaka timu yake yeye. Why kila kitu anachotaka kufanya yeye ni kwa sababu ya timu yake tu? Kwani wasanii wengine hawapo? Lini kampost Juma Nature? Twende sasa hapo. Lini kampost Juma Nature? Ni lini kamposti Professor J? Hao ndo ma legend sasa. Ni lini kamposti? Aseme bro, thanks nini na nini kwa hii sanaa bongo nini kwa kuifikisha hapa. Lini kapost? Ni lini kamzungumzia Cool James mtoto wa Dandu ambaye aliweka rekodi ambayo yeye tu hajafika? Ni lini kamzungumzia? Wanataka kuficha ukweli wa Cool James mtoto wa Dandu ili historia ibakie kwamba aliyekuza hii sanaa ni mtu fulani. Niwaambie, rekodi yaweka Cool James mtoto wa Dandu haijafunikwa na mtu yoyote mpaka leo.
Sasa na yeye atafute kuweka rekodi ambayo iheshimike. Akisema kachukua BT, BT kashachukua msanii wake ambaye sasa ni underground na mpaka leo hatoki.
Rayvanny underground yule star mkubwa.
Ni underground. Ni underground. Star wapi?
Star wa Tanzania na Afrika.
Star wapi? Nitajie show alienda kupiga yeye peke yake na watu wakaingia. Yuko peke yake, nitajie.
Za hapa Bongo ni nyingi.
Twende mjomba, nitajie show moja alipiga peke yake bila timu yote, crew nzima. Aende peke yake yeye, nitajie leo alipiga yeye peke yake na watu wakaingia kumfuata yeye. Nitajie. Show ndio ukubwa mzee. Kipimo cha msanii ni wewe peke yako umeenda sehemu. Mimi naingiaga Geita nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Mwanza nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Dodoma peke yangu, yani nyomi la kufa mtu. Na ni H Baba huyo sasa. Hebu wewe jiulize kwanza, H Baba umemjua wewe ukiwa wapi? Piga tu ile, yani vuta tu picha. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Ndio utaelewa kwamba H Baba ana jina kubwa, ila watu wanataka kushusha jina lake bila hata kuwa na sababu ya msingi. Sasa yeye ni msanii, ila ni msanii mdogo. Nikisema mdogo kwa sababu gani? Wakati anakuja, mimi nilichukua pesa yangu kumlipa Rayvanny, aliandika wimbo wa mimi na Flora Mvungi. Ule wimbo tuliofanya mimi na wife. Yeye ndiye aliyeandika ule wimbo, kaandika verse ya Flora Mvungi. Ni msanii wa juzi. Nikamlipa. Akawa amemwandikia nini fresh, ngoma safi safi. Nilikuwa naheshimu uandishi wake. Sasa hivi uandishi umeenda na maji. Hakuna tena uandishi, melody zinajirudia zile zile. Relax, tulia, pumzika, akili itulie, uje upya na melody zingine. Ukubwa ni nini? Ukubwa ni wewe kujua ulichokifanya wewe peke yako kama wewe. Ukubwa ndio leo Harmonize kama mkubwa kwa sababu gani? Katoka wapi? Katoka wapi? Ndio maana kawa mkubwa Harmonize, sababu kasimama peke yake ndio kawa mkubwa.
Hapa hapo H Baba Akili ametoa nyimbo yake hivi karibuni na watu wamekuwa na comment mbaya kwamba eti jamaa amekuja na melody ya Harmonize na hana jipya.
Ah, ngoma kali. We. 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 Wajipange. Video ya Killy ni hatari, ngoma ya Killy ni hatari, afu ngoma ya mwenzie anaitwa Chidi, video kali sana na ngoma ni kali sana. Wasubiri. Melody ya kutoka wapi? Unajua wao kinachowauma, walisema Killy hawezi kutoka na Chidi hawezi kutoka. Wameona juzi Rose na wauma. Killy anajua kuimba wewe. Wimbo wa Killy tu ule ambao tunaitoa tu hata kipindi cha nyuma. Utamfanyisha na ngoma gani ya wasanii wale wadogo ambao wako chini kule wanaifikia ile ngoma ya Killy?
Wanasema bora angekuwa hata alivyokuwa Kings Music huko ndo ameenda kupotea kabisa.
Utasimamisha ile ngoma ile? Ile ngoma ni hatari. Unajua ngo nikwambie, mwenendo wa sasa hivi ni attitude. Yaani attitude bado sasa linawapumbaza watu. Yaani bado watu hawana hamu na attitude, yani liliwachanganya. Hizi kesi zote za kuomba paka msaada watu wanaomba eti yani bunge limzungumzie yeye ni kwa sababu ya attitude. Kutafuta marafiki wapya ni sababu ya attitude. Aliyowakosea sasa hivi anarudia.
Karibu unatazama Mbeya News Media.